Karibu sana kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV, na mjadala bwana bado umeendelea kuhusiana na goli la Yanga lililokataliwa au mwamuzi alilikataa bao la Yanga wakati wakicheza dhidi yao na Namungo katika uwanja wa Majaliwa Stadium pale mkoa wa Lindi, wilaya ya Ruangwa pale. Imezua mjadala mkubwa sana na kila mmoja amejaribu kuweza kuchambua, na wachambuzi pia wa masuala ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania pia wao wamejaribu kuweza kutoa uchambuzi wa hapa na pale, na wengi wamesema kwamba Yanga kweli wameonewa kwa lile. Sasa sijui ndo mwendelezo wa kile ambacho Yanga pia wamekuwa wakikizungumza kwamba maamuzi wakati mwingine amekuwa na makando kando au maamuzi yamekuwa sio fair kwa upande wao, na mazingira ambayo yanatengenezwa pia pengine ya ubingwa kwa Simba yamekuwa yakizungumzwa yote hayo. Sasa nitakufahamisha hapa pia kilichozungumzwa na mchezaji wa Yanga. Anasema haelewi bao, haelewi sababu za bao la Yacouba kufutwa mbele ya Namungo. Haelewi sababu za bao kufutwa mbele ya Namungo, lile bao ambalo Yacouba Songne aliweza kuweza kulifunga katika mchezo ule. Jiunge kwa kusubscribe hapa ni nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama bado hujafanya hivyo, asante. Kama tayari ulishakwisha kuwa mwanafamilia, na ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako, ili kwa pamoja tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Nilipitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii kwanza wa mchambuzi mahiri sana wa soka hapa nyumbani nchini Tanzania, na ambaye amekuwa akishawishi vijana wengi pia kuweza kuingia kwenye tasnia hii hasa ya masuala ya kimichezo. Namzungumzia Shaffih Dauda. Aliandika kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kusema hivi: tangia jana naangalia sababu ya mwamuzi msaidizi kulikataa goli la Yanga dhidi ya Namungo. Sijaona, nimeenda mbali zaidi kwa kulilinganisha na goli la kwanza alilofungwa Simba jana dhidi ya Kaizer Chiefs. Nimeridhishwa kuwa Yanga hawakutendewa haki kabisa na mwamuzi msaidizi. Nimejiridhisha kuwa Yanga hawakutendewa haki kabisa na mwamuzi msaidizi. Ni Shaffih Dauda kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram aliweza kuweza kuandika hivyo. Sasa nyota wa zamani wa Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Ali Mayai Tembele anasema kuwa bado hajaelewa pia sababu ya mwamuzi kulikataa bao la Yanga ambalo lilifungwa kwenye mchezo wa ligi kuu bara, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana bao 0-0 Namungo dhidi ya Yanga. Katika mchezo huo uliochezwa katika uwanja wa Majaliwa, Yacouba Songne aliweza kupachika bao katika dakika ya 74 likifutwa na mwamuzi, jambo ambalo lilisababisha wachezaji wakiongozwa na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto. Mayai ambaye ni mchambuzi wa masuala ya soka hapa nyumbani anasema hivi: kipindi cha kwanza na cha pili ilikuwa tofauti, ambapo approach, yani mbinu ya kipindi cha kwanza, Yanga walikuwa wanacheza kama ambavyo Namungo walikuwa wanacheza katikati. Pia hali ya uwanja ilikuwa hairuhusu kucheza mpira kama ambavyo ingekuwa kwenye uwanja wa Mkapa ama uwanja wa Azam Complex. Kipindi cha pili kulikuwa na mabadiliko na hata spidi pia ilionekana kuongezeka na vitu ambavyo vilifanya vikapatikana faulo nyingi sana. Ali Mayai na chambua na anasema hivi, namnukuu hapa, naendelea. Hata huo uthibitisho wa goli ambalo walifunga na unaona mpaka sasa maelezo bado mpaka sasa sababu za huo mpira kutoenda golini hazieleweki. Kama mpira ni offside, kwa maana kuotea, kona haina offside kwa sababu kona mpira sehemu ambayo inakaa ni sehemu ya mwisho, ni goal line. Kwa hiyo hakuna definition maana ya offside. Hivyo sababu nyingine mwamuzi anaweza kuelezea kwa nini hakuruhusu huo mpira kuwa goli, mpira ulioingia wavuni. Ndivyo ambavyo amejaribu kuweza kuhoji Ali Mayai Tembele. Na Saido Ntibazonkiza ambaye alipiga kona hiyo Akisindikizwa na kichwa cha nyota Tuisila Kisinda kabla ya kukutana na kichwa cha Yakuba ambaye alipachika bao kwa kichwa, lakini bao hilo liliweza kuweza kufutwa bila sababu za msingi ambazo hazijaelezwa mpaka hivi sasa tunavyozungumza kwamba nini kilipelekea mpira ule kusema kwamba halikuwa goli halali. Baadhi ya wadau wametoa maoni yao. Kuna mmoja anasema, huyu ni Rama Katongo, anasema kumbe hata lile goli la Onyango alilifunga kupitia kona dhidi ya Gwambina ilikuwa ni maagizo kutoka ngazi za juu, anauliza. Mwingine anasema lile goli la mechi ya Simba na Gwambina kukataliwa ilikuwa sawa. Haya, ameandika hivyo. Mwingine anasema sababu ni kuwa hilo lilikuwa bao la kuotea na waacheni malalamiko kila siku yasiyo na maana. Haya, mwingine anasema kwamba itakuwa ni sheria mpya iliyotumika na kuweka offside kwenye kupiga kona. Ndivyo ambavyo yeye ameandika. Kwa hiyo utaona kwamba wadau mbalimbali wamejaribu kuweza kwenda extra mile, wanasema kwenda mbali zaidi na kuweza kuchambua kuhusiana na bao lile ambalo Yanga waliweza kunyimwa au bao ambalo waliweza kuweza kukataliwa kwenye mchezo wao dhidi yao na Namungo katika uwanja wa Majaliwa pale mkoani Lindi. Na Yanga basi wakaondoka na alama moja na Namungo nao wakabaki na alama yao moja katika mchezo huo, ila mjadala bado umeendelea kuwa mpana kwamba ni nini sababu au tafasiri ya sheria ipi ambayo iliweza kutumika ya kusema kwamba sio goli, kwa sababu wataalamu wa soka bwana wanasema kama ni offside pale hakukuwa na offside kwa sababu ya mpira ambao ulikuwa unapigwa ulikuwa ni mpira wa kona. Shaffih Dauda amesema pia amejiridhisha kwa sababu ya kile ambacho amekiona pia kwenye mchezo wa Simba dhidi yao na Kaizer Chiefs ambao pira takataka lilipigwa kule Afrika Kusini. Simba akapokea kichapo cha bao 4-0 4G, na amejiridhisha kwamba lilifungwa goli la namna ile ile. Sasa sababu hazijajulikana kwa nini bao liliweza kuweza kukataliwa. Yunus Mchala, big up sana kwako, na pia big up sana kwa Miraji Ali anasema goli walilofunga Yanga ni sawa na goli la kwanza la Kaizer Chiefs na Simba, na yeye amerudia kile kile ambacho Shaffih Dauda amekijaribu kukizungumzia. Miraji Ali, big up sana kwako. Thomas Nyarusanda anasema Yanga tumechoka kila siku sare. Ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Halafu Prosper Kilua, big up sana kwako kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Zaruna Mwanajimba, big up sana pia kwako, mwanafamilia mkubwa sana wa Voice Kitaa TV na amekuwa akitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Zaruna, lile pira tulichambue au tuliache kama lilivyo? Jiunge kwa kusubscribe hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zetu mbalimbali kwa ukaribu zaidi. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.